Be honest, video imewagusa wengi sana. Queen Darleen amejikuta akimwaga machozi. Na kiukweli mi pia imenigusa, nawe pia na imani itakugusa. Amemwaga machozi baada ya kuona Mbosso Khan au kumtembelea Mbosso Khan akiwa hospitali. As you know, amelazwa tangu siku ya jana, sijajua ataruhusiwa kutoka lini. Hali yake ikiwa kidogo na ahueni, basi nadhani watamruhusu. Amelazwa katika taasisi ya moyo pale Muhimbili tangu jana, ni baada ya kuzidiwa. As you know, huwa na maradhi yake ya moyo. Mbosso huwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo, na siku ya jana nilikujuza kwa kitaalam zaidi na nikakuwekea hapa umsikilize dokta akifafanua ugonjwa wa Mbosso Khan ambao huo unamsumbua kitaalam zaidi. Unaitwa atherosclerosis. Ni ugonjwa ambao unatokana na mafuta yale kujaa katika arteries ambazo zinatoa damu katika moyo kwenda kwenye sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo zile mirija ya damu ikiwa ina mafuta mengi katika walls au katika kuta zile, inasababisha damu kutokupita kwa pressure inayotakiwa. So results zinakuwa kama hizo. Kuna muda mtu anasikia kama maumivu makali sana ya moyo. Na matokeo mengine ndo kama hiyo. Kuna muda huwa anahisi kama ganzi katika mikono yake, inakaa inatetemeka hivi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao yeye ameamua kuishi nao na unatibika mtu ukibadilisha mtindo wa maisha. So hii video ya Queen Darleen akiwa amemtembelea Mbosso Khan na kuanza kumwaga machozi, kiukweli imewashtua watu wengi na imewahuzunisha watu wengi sana. Kumuona mtu ambaye unampenda akiwa kwenye hali mbaya, lazima nawe pia itakugusa. Mtu ambaye unampenda ukimuona akiwa kwenye hali ambayo si shwari, lazima tu itakuumiza. Ndio kitu ambacho kimemtokea Queen Darleen. So Queen Darleen baada ya kumtembelea Mbosso Khan, amelazwa pale as I told you before JKCI, taasisi ya moyo pale Muhimbili hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, amejikuta akimwaga machozi. Huenda Mbosso amemwambia kile ambacho kinamsibu au amemwambia maumivu ambayo pengine anayapata katika kifua chake, kitendo kilichopelekea yeye kulazwa katika hospitali ya Muhimbili. Kama unavyomuona amemwaga machozi na imefikia hatua sasa mgonjwa ndo anamfariji mtu ambaye ameenda kumuona. Can you imagine? Yaani mgonjwa ndo anamtia moyo mtu ambaye ameenda kumuona. Bana, hii ni kawaida. Mbosso unajua ameshazoea kuishi na huu ugonjwa. So ni kitu ambacho amekizoea. Kuna muda anajisikia maumivu makali ndo inafikia mpaka hatua ya kulazwa namna hii. Kuna muda anakaa sawa kabisa, ila kuna muda ndo kama hivyo mikono inakuwa inatetemeka. Na sababu kubwa ya mikono kutetemeka ni ile unajua damu inapotoka katika moyo inaenda katika sehemu nyingine za mwili. Sehemu kama ubongo inahitaji damu nyingi sana yenye oxygen ili iweze kufanya ile interpretation wanaita wataalam. Kama damu haiendi kwa kiasi ambacho kinatakiwa kwenye ubongo huko, ili ubongo uweze kufanya hiyo interpretation, it means some nerves katika hii mikono yetu unaweza ukahisi kama imekufa ganzi hivi. Ndio sababu kubwa ambayo inapelekea sometimes mikono ya Mbosso kuwa kama inatetemeka hivi. So ni damu haiendi kwa kiasi ambacho kinahitajika katika ubongo. Damu safi yenye oxygen, oxygenated blood haiendi kwa kiasi ambacho kinahitajika katika brain, kitu kinachopelekea interpretation kidogo kufeli na some nerves katika mikono yake zinakuwa ndo hivyo, zinashindwa kupata mawasiliano. Mtu anafikia tu anatetemeka. Sometimes ndo kama hivyo, anapata maumivu makali sana katika chest. Nadhani hii inatokana na mtu kuwa na stress. Ukiwa na stress it means mapigo ya moyo inabidi yawe speed up kidogo ili damu iende kwa wingi katika ubongo, kupambana na hizo stress, right? Ili mtu uweze kuwaza sana. Mtu ukiwaza sana, ujue kabisa ubongo unahitaji damu nyingi sana. Kwa hiyo unauforce moyo kwenda kwa kasi sana. Sasa ukienda kwa kasi sana kwa mtu ambaye ana matatizo kama hivi, ndo inafikia hatua mtu anajihisi maumivu katika kifua chake. So ni kitu ambacho sio cha kuchukulia kwa mzaa, lakini tumuombee Mbosso aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Apart from Queen Darleen, wasanii wengine ambao wamekwenda kumuona ni Dulla Makabila kama unavyomuona, kuna Mwasiti na wasanii wengine kadha wa kadha. Mdogo wake Diamond pia, Idi Santos nimemuona amemtembelea na familia nzima ya Wasafi. Huyu anaitwa Chobi Dar es Salaam, pia amemtembelea kumuona na watu wengine wengi sana. So wale watu ambao niliwajuza hapa jana mkaanza kuhisi sijui ni kiki, hii sio kiki jamani.
Sio kila kitu ambacho anakifanya msanii ni kiki, no. Mbosso kweli anaumwa na anasumbuliwa nayo maradhi ya moyo ambayo kitaalamu wataalamu wanaita atherosclerosis. So inabidi ujue hilo. Hii sio kiki, na Mbosso Khan anasumbuliwa na huo ugonjwa na mpaka sasa amelazwa pale JKCI, taasisi ya moyo pale Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ila anaweza kuruhusiwa muda wowote hali yake ikiwa sawa. Kwa wale ambao pengine hamkusikiliza habari hii kwa undani zaidi, ujue kile ambacho kinamsumbua Mbosso, sikiliza hapa maelezo ya dokta aliyoyaongea wakati akielezea ugonjwa huo unaomsumbua nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan Mbosso Mshedede.
Hii atherosclerosis ni matokeo ya vitu ya ugonjwa au matatizo yanayotokea kwenye mishipa ya damu, alafu matokeo yake sasa inaonekana kama ugonjwa, kama shinikizo la moyo, kupooza yani stroke, matatizo ya figo, matatizo ya mishipa ya damu kwenye miguu.
Mama yangu anapata ganzi. Anapata ganzi mikono na miguu. Anaweza akashika hata simu hivi akaangusha asifeel chochote. Yaani anaweza akashika kitu cha moto na asijisikie kama kashika kitu cha moto. Kwa alivyokuwa ananielezea vile, na mimi nikanajiona kwenye hali ile. Nikamwambia pia nina shangazi yangu anaumwa hivyo, nikanaamini pengine ni vitu vya kurithi. Mama yangu yuko hivyo, mimi niko hivyo, na mdogo wangu mmoja pia yuko hivyo. So naamini pengine ni vitu vya kurithi. Kwa hiyo mama yangu anafanya matibabu na mimi pia naendelea kuhangaika.
Huu ugonjwa sio wa kuzaliwa nao, tunaupata kutokana na mtindo wa maisha tunayoishi nayo. Kama presha ipo na presha haitibiwi, unaweza ukapata hii atherosclerosis, na kama nilivyosema ikaishia kwenye matatizo ya moyo, ubongo, figo au miguu kuwa na matatizo. Ukiwa na kisukari una uwezekano mkubwa sana wa kupata hiyo atherosclerosis kuliko mtu ambaye hana kisukari. Kingine ni kuwa na uzito uliopitiliza.
Kijana yoyote ukimwambia swala kwenda kucheki afya yake, anaona mbona anaambia mambo ya kizee wewe? Lakini kumbe kikawaida tunatakiwa tuwe tunaangalia afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikawahusia vijana wenzangu ni kucheki afya zao mara kwa mara. Mimi mwanzoni nilikuwa muoga sana kucheki afya yangu, ila sasa hivi najitahidi sana. Pengine kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu naenda kucheki afya yangu.
Kumbuka 80% ya vifo vinavyotokana na magonjwa ya moyo na kupooza vinaweza tukajikinga navyo, kwa sababu hili tatizo sio dogo, na ukishafikia kwenye matatizo kwamba mshipa wa damu umeziba, matibabu yake ni magumu sana na ni ghali.
Maradhi yangu hayajafikia hatua ya kunitisha sana. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba eti kwa sababu nimeambiwa tu naumwa basi kuna baadhi ya vitu vinitie unyonge nishindwe kufanya. Hapana, mimi naishi nayo, nafanya kazi, nafanya ibada, nafanya shughuli zangu. Yaani naishi kwenye maisha yangu ya kawaida kabisa. Afya yangu ni nzuri kabisa, iko sawa kabisa, naweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Kwa hiyo isiwa stress, yani mimi niko poa, yani niko normal, niko fit kabisa. Niko salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najilia, biliani angamia, penzi twadalikana pokida.